Moja kati ya mambo ambayo tuliazimia kuyafanya na tulitoa maelekezo kwa manispaa chini ya mkurugenzi, jambo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha yale ambayo mlimwambia Mheshimiwa Rais na yale ambayo mliyasema kwenye mkutano wa siku ile, kama ni vikwazo ambavyo vinawafanya muendelee kutokuwa na imani ya kufanya biashara katika lile soko, tulijipanga kuvitatua vikwazo hivi. Leo nimefarijika sana kwenda kuzindua choo kizuri cha kisasa chenye jumla ya matundu 7 ya kina mama na matundu 5 ya kina baba na chenye jumla ya maeneo 8 ya kina baba kwa ajili ya kujisaidia haja ndogo, ukiachilia mbali yale mashimo 5. Lakini mabafu mawili mazuri ambayo yana maji ya kutosha pamoja na umeme. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumefanikiwa kutatua ile tatizo la choo, tatizo la umeme katika eneo lile la soko. Tunaendelea kukamilisha machinjio ya kisasa mazuri ambayo itakuwa na uwezo wa kuzalisha kuku zaidi ya 1000 kwa siku. Sasa hivi walikuwa wana uwezo wa kuzalisha kuku 500, 600, 700 kwa kutumia meza za kawaida za kizamani. Machinjio ile inakuwa na uwezo wa kuzalisha mara mbili zaidi ya walivyokuwa wanafanya, hata mara tatu zaidi. Sasa ndugu zangu, mbali na changamoto hizi ambazo tumeendelea kuzitatua pale, iko mipango ambayo tumeiweka kwa ajili ya soko la Bunju B. Kwanza, tunajiandaa kujenga shedi nzuri zaidi ya 5 ambazo zitawekwa pale kwa ajili ya wafanyabiashara kufanyia biashara. Na leo nimepokea michoro pamoja na makisio ya mahitaji ya mabati na vifaa vingine kama mabomba vitakavyotuwezesha kutengeneza shedi kubwa na nzuri. Tunajipanga kuwatafuta wadau watakaotusaidia kufanya kazi hiyo ili tuharakishe utatuzi wa changamoto hiyo. La pili, tunajiandaa kulifanya soko hili liwe kubwa na la kisasa na soko muhimu, strategic market, kuzuia bidhaa zinazoletwa na mafuso kutoka njia ya Bagamoyo zinazotokea Tanga na nyingine zinazotokea Morogoro, matikiti maji, nyanya na kadhalika. Tunataka bidhaa zile tuanze kuzizuia zisiingie katikati ya mji, ziwe zinaishia kwenye soko la Bunju B. Kwa hiyo tumeanza utekelezaji wa uamuzi huo wa kimkakati. Tunataka tuweke sehemu nzuri kwa ajili ya wale wafanyabiashara watakaokuwa wanaleta matunda yale yawe yanaishia hapa. Lengo sasa hivi kule mjini pameshajaa sana. Ukienda kwenye masoko yote ya mjini, nenda soko la Manzese kule, nenda Tandale pale, nenda hata mahakama ya Ndizi, maeneo yamekuwa madogo sana kiasi kwamba hata kudhibiti usafi limekuwa ni jambo gumu sana. Kwa hiyo kwenye ule mkakati wa kupunguza foleni, huduma ambazo zinapita hapa tunataka zibaki hapa hapa, ili wale wa mjini wawe wanatoka mjini wanapishana na foleni asubuhi, wanakuja kuchukua bidhaa zao kwenye soko la Bunju B.